Ndugu zangu, tunahimizwa sote tusikate tamaa na kurudi nyuma mbele ya magumu tunayokumbana nayo maishani, kama aliyokumbana nayo Paulo mwenyewe na waliokumbana nayo waumini wa kwanza kwanza, wafuasi wa Kristo, kwa kuteswa na Paulo. Tuendelee kuvipiga vita vilivyo vizuri, manake ni kudumu katika imani, kuilinda imani, kuifundisha imani na kuieneza imani, kuitetea mahali popote. Na vita vyetu vilivyo vizuri iwe ni kuipokea hiyo imani, kuilinda imani, kuitetea hiyo imani na kuieneza. Imani ipi? Kristo alizaliwa, akateseka, akafa, akazikwa, akafufuka, atakuja tena. Tuamini katika hilo na tuwe tayari kulitetea kwa gharama yoyote ile. Na hiyo imani tukiitetea na kuilinda ndio wokovu wetu, na sio wetu tu, ni wokovu wa kimisionari, na wengine watakuja, watatufuata.